Ligi Kuu soka Tanzania Bara imeweza kuendelea siku ya leo na tuweza kushuhudia mchezo ambao macho na masikio ya watu wengi yalikuwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Uwanja huu tunajua upo Mbweni ambako JKT ndio makao makuu yao, lakini kuwepo kwa uwanja huu Mbweni sio mbali sana na sehemu ambayo klabu ya Simba wameweka kambi, na ndio maana inawezekana huu mchezo ulikuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu wanajuana wao wote wapo karibu, kwa sababu Simba nao pia kambi yao ipo maeneo ya Mbweni ambako wao wanaweka kambi yao ambayo tunajua kuna kila kitu kinapatikana sehemu hiyo. Sasa kwenye mchezo huu tayari klabu ya Simba wameweza kushinda kwa goli 1-0 na kuwafanya kuwasogelea wapinzani wao klabu ya Dar es Salaam Young African ambao wana pointi nyingi, na kwa hivi sasa kumebakia takriban pointi 4 tu, kwa sababu Yanga wamecheza mechi 15 na Simba wamecheza mechi 15 na raundi ya kwanza wote wameweza kumaliza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kuvutia kwamba sasa hivi vipolo vile kwamba vimemalizika na tunasubia klabu ya Azam waweze kumalizia tu kipolo chao ambacho kimebaki, lakini kwa Simba na Yanga tayari vipolo vimeshamalizika na wao wameshacheza mechi zao za ligi kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo Yanga wana takriban pointi 40, Simba wana takriban pointi 36, kwa hiyo imebaki pointi 4 na sasa hivi ni ngoma draw. Kwa hiyo hapa ligi itakapoanza, maana ni mwenye mbio zake, mtu akijichanganya akapoteza alama tayari yeye atakuwa amebaki ameachwa na mwenzake. Kwa sisi The Home of Sport, miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa sana, tuliweza kufuatilia pamoja na mashabiki, ni kiwango cha Clatous Chota Chama, mchezaji huyu ambaye tunajua sakata lake ambalo aliweza kupitia kwa hivi karibuni, ambalo alikuwa kati yake na viongozi wake, lakini kocha Benchika kutokana na kujua umuhimu wake aliweza kumsamehe mchezaji huyu kuweza kurudi kwenye kikosi chao na kuweza kusaidia. Na ni kweli tokea klabu ya Simba wamsamehe Chama, ameweza kuisaidia sana klabu ya Simba kuchukua pointi za tatu ambazo ameweza kuchukua mikoani na pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa Chama ndani ya kikosi cha Simba unaendelea, na ndio maana Benchika alisema kwamba anamhitaji sana Chama kuweza kurejea ndani ya kikosi hicho, kwa sababu Chama anakupa vitu vingi, anaweza kukupa magoli, anaweza kukupa assist. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwa kocha ambavyo anahitaji kuvipata. Na mtu mwingine ambaye anaweza kuzungumza sana kwenye mchezo huu ni kipa Ayub Lakred, kwamba anaonekana ni kipa ambaye ana uwezo wa kuchomoa mchomo mingi sana kwenye lango lao wanapokuwa wanashambulia na wapinzani. Tuliangalia kwenye mechi ya JKT Tanzania kuna mchomo ambao aliweza kuchomoa kabisa, kwamba tulikuwa tunaamini kwamba hili ni goli ambalo JKT Tanzania wanaenda kulipata, lakini yeye kutokana na uwezo wake ameweza kusaidia, na hiki kitu kinaongeza vitu muhimu ambavyo inasaidia kwamba klabu ya Simba kwa hivi sasa kwenye upande wa walinda milango kwamba wana option yoyote kwamba kipa atakayemchezesha kwa sasa kwa Tanzania ni Simba tu ndio timu ambayo ina makipa bora zaidi, kwa sababu kipa yoyote ambaye atakuwa na uanza anakuwa hana wasiwasi, na ndio maana kocha Benchika ameamua kufanya rotation kila mechi, kipa huyo anacheza, mechi nyingine kipa huyo anacheza. Lengo tu ni kuweka rotation na usawa kwa makipa wake ambao walionao na kutoa ile hofu kwamba kipa mmoja kujiamini zaidi kwamba yeye ndio namba moja ndani ya kikosi cha klabu ya Dar es Salaam ya Simba. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Home of Sport, endelea kutufuatilia. Sisi tunapatikana The Home of Sport, nyumba ya michezo, kupitia ukurasa wetu wa Instagram utatupata hapo, na kupitia ukurasa wetu wa YouTube tunapatikana kama The Home of Sport.